Ukijua ninatumikia Mungu aliye na mpango. Kenya iko na many strategic plans ambao zimelala tu somewhere, vile tutakuwa nchi gani, vile tutakuwa na maji kila. We used to make fun wale ambao walikuwa wakati wa zamani wa KANU. One of the targets tuliishi tukiambiwa ni ya kwamba Kenya target yake ilikuwa the year 2000 kutakuwa na stima kila boma. Wale ambao walikuwa wamezaliwa 2000 ndio kulikuwa drought ambao ilileta blackout kila kona. So watu wakaanza kusema instead of power in every house it was power in no house. Lakini unaona sasa hiyo ilikuwa mipango ya mwanadamu. Na mipango ya mwanadamu anapanga na limitation fulani. My friend, Mungu akikwambia niko na mpango, na ukiimagine mwenye anakuambia hivyo, then unastahili kurelax. Wacha vile unakaa ukijua ni kama hii weekend, unajua vile lugha yenu, hii form ni gani hii weekend? Mimi niko mpango less. Mimi niko na sponsor ako na mpango. Wacha nikuambie, mpango ambao hauwezi teguliwa na chochote, hata corona. He has a plan. Ako na mawazo aliyoyawaza. Daudi anasema, kwa maana siku zangu zote ulizijua na uliziandika katika kitabu chako kabla ya siku ya kwanza kufanyika. Kabla ya birthday yangu, Mungu alikuwa amepanga siku zangu zote na akazipangia. Na hakuna kitu hapa ulimwenguni isipokuwa sasa mimi niachane na huo mpango, nijiondoe ama niondoshwe na shetani. Hakuna kitu ambacho kinaweza ondoa na badilisha huo mpango wa Mungu. Wacha kushinda ukishtuliwa na mwanadamu ama hata ukishtuliwa na hali. Circumstances zinaanza kukuja, unaanza kufikiria. Wakati walikuwa Babylon, walikuwa wanaona sasa kama ni hivyo ati miaka 70, sioni vile ambavyo tutatoka hapa, lakini Mungu anawaambia relax. Ninajua mawazo ninayowawazia. In fact anasema ni mawazo ya amani na wala si mabaya, nitawapa tumaini siku za mwisho. In other words, hiyo not Babylon, hiyo Zayuni nitawarudisha pale. And then kwa sababu sasa tunasoma tukiwa na advantage ya Biblia. Unaenda tu Hagai, unaenda Nehemia, Zekaria, Malakai, unakuta walirudi na wakaanza kujenga tena hekalu. Na Mungu in fact akasema hekalu hii hata kama mnaona kama ni kidogo na mnakumbuka ile ingine, utukufu wa hekalu hii, wa nyumba hii mnajenga, utakuwa mwingi kuliko ule wa kwanza. In other words, hiyo circumstance mmejikuta ya kwenda Babylon haijabadilisha kile ambacho nilikuwa nimewawazia. The moment unashika hiyo, utaacha kuwa na huo wasiwasi ulio nao mwingi. Ati unashinda ukifikiria na hii ikifanyika naona kama mipango yangu itakuwa imeharibika. Yes, mipango yako, lakini mpango wa Mungu hautakuwa umeharibika, hautakuwa umetikisika even for a minute. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio Yeremia alikuwa anataka hawa watu washike. Wakati walijikuta hiyo hali, wengi walikuwa na wasiwasi mwingi. Wengi walikuwa na ile hali ya kuanza kuona hakuna vile ambavyo tutawahi. Israel as a nation has no future. By the way, na hii si siasa. Now, nataka uangalie nyuma kutoka siku hii ambao walikuwa hapo wakiona hatuna future as a nation. Nchi gani ilikuwa imewateka nyara? Huh? Babylon. Babylon currently ni nchi gani? Hebu nione wale ambao wanajua kidogo kidogo. Iraq. Sasa angalia Iraq as a nation na Israel. Now who looks like they have a future now? Israel. Siku hiyo, who looked like they had a future? You see? Babylon walikuwa wanaonekana wao ndio kusema. Lakini Mungu anawaambia, mimi ninajua. Nyinyi hamjui, lakini mimi ninajua mawazo niliyo nayo. Na kama kuna kitu kinasumbua wengi ni kwa sababu katikati ya mambo tunayoyapitia somehow inatufanya tusahau ya kwamba tunatumikia Mungu aliye na mpango. Ni kama saa hizi nitumie mfano wa wazazi.
Ni kama watoto wako kuanza kushinda, ati unasikia mtoto wako alikuwa analilia hapo nje, amepatikana na majirani akilia, anaulizwa, anasema ni kwa sababu shule inafunguliwa next week na sijui kama nitaenda shule. How will you feel as a parent? Sasa nini ilikuwa inakusumbua? Ni wewe unalipanga. I mean, unajua vile mzazi anaanzanga kuuliza, ni wewe unalipanga? Si mimi ndio ninajua vile utaenda shule. Si kazi yako ni wewe uchukue bag uende shule. Lakini sasa sisi na tuna deal na Mungu mkubwa kuliko hata mzazi, unashinda ukijisumbua, kesho itakuwa namna gani? Sasa vile mambo inaendelea, hata hatujui hii corona itaisha lini. Does it matter? As long as you will be alive and well, right? Hii miaka vile inasonga. Sasa wewe mwenye miaka si ni Mungu? Sio wachane vile mwimbaji alisema, siwache Mungu aitwe Mungu. Yeye ndiye anajua mipango aliyo nayo. Wewe unaweza shinda ukijisumbua, itakuwa namna gani? Mambo kesho itakuwa namna gani? Anasema ninajua mawazo niliyo nayo. Mungu ako na mpango, na hiyo ikiingia ndani ya moyo wako. By the way, one of the greatest lessons ambao nimejifunza na ikanisaidia ni ile kufika mahali nikajifunza kutulia mikononi mwa Mungu. Hiyo kuamini tu ya kwamba mimi ndio ninaweza kuwa sijui mahali tunaelekea, lakini Mungu anajua, na kama anajua then amepanga. Na so wacha niache kujisumbua. I want you to look at the life of Jacob. Maybe a certain angle ambao hujawahi angalia. Jacob ameenda kwa ango yake akapata msichana akampenda. I'm just paraphrasing, you know the story. Mpango wa Mungu na mpango wa huyu kijana ilikuwa huyu ndiye mke wangu. Baba ya huyo msichana na mila wakafanya kitu inaitwa rigging. Wakaleta mwingine. Sasa jamaa akajikuta ameoa mtu ambaye hakupanga na hata Mungu hakupanga. Na sasa unajua kulingana na mamila na any things like that, mtoto kijana ambaye atazaliwa wa kwanza, huyo ndiye atakuwa na right ya firstborn. Ile wana wa Israeli walikuwa wanasema anakuwa ana inherit double portion. Lakini sasa just to kukata hiyo story, wakati finally Rachel alijifungua kijana ambaye anaitwa Joseph akiwa namba 11, kwa sababu alikuwa na vijana 12. Sasa Joseph alikuwa namba 11, so hakuna vile ambavyo angekuwa firstborn. Lakini enda the book of Chronicles and you'll get the shock of your life. Maandiko yanasema kwa sababu katika chronology ya wana wa Israeli, ingawaje Reuben ndiye alikuwa wa kwanza, right ya inheritance ilimwangukia nani? Yusufu. Hapo ndio unakumbuka, ngoja kidogo. In the original plan, kama Lea angeingizwa hapo kimakosa, Rachel ndiye angekuwa mke wa Jacob na Yusufu ndiye angekuwa firstborn, kwa sababu sasa hao wengine hawakuwa katika hiyo hesabu. Lakini finally baada ya miaka mingi kutoka Genesis, hiyo miaka yote unaenda Chronicles, Rachel kijana wake wa kwanza ambaye ni Joseph anafanyika yeye ndiye ako nafasi na right ya firstborn. Na ndio maana ukihesabu makabila ya Israeli, kabila la Yusufu lilikuwa linahesabiwa mara mbili, kwa sababu sasa kulikuwa na Manase na Ephraim ambao ni watoto wa Yusufu. So he got two shares, he got back the right of the firstborn, kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye na mpango. Wacha na wanadamu wapige rigging zao, wewe tulia. Acha kushinda ukikimbizana na wao. I like a statement tulikuwa tunafanya mahali pengine, kulikuwa na misukosuko, nawaambia hakuna mambo ya kushinda tukimibishana. Tufanye vile watu wanafanya kwa barabara. Katikati ya hii bump na the next bump, kila mtu anakimbia ile bio anataka, lakini ujue bump lazima kila mtu ataslow. So kuna kuanga na hiyo ka statement, tupatane kwa hiyo bump ingine.
Tumetoka hapa, we kimbia vile unataka, lakini kuna bump pale na kila mtu ataslow. Sasa tupatane kwa hiyo bump. Tupatane kwa hiyo bump ingine, wakati mpango ambao Mungu alikuwa nao ameurudisha vile alikuwa amekusudia. Hii ingine hapo katikati, wachana na wanadamu wajichoche. Wachana na wao wapige nduru, wakuambie nini. Wewe tulia ukijua ninatumikia Mungu aliye na mpango, aliye na mawazo. Na anasema, I know the thoughts, the plans I have for you. Na hiyo peke yake ndiye anajua. Hao wengine wanadhani wanajua, hawajui. Mungu ndiye anajua. I mean, ukianza kuangalia mambo ya watu wengi ambao walitembea na Mungu, ndio utaona jinsi watu wanaingiza vitu zao, finally Mungu anarejesha mpango wake kwa sababu ako na mawazo. Wachana na hii mengine. Things will come. Things may be disrupted, lakini mpango wa Mungu hautakuwa disrupted. Finally, ndio maana anasema siku zenu za mwisho. Wachana na hapa katikati. Wakati Simeon, Ruben alizaliwa, nani mwingine? Simeon akazaliwa, mpaka hata watu kama kina Juda wakazaliwa. Hakuna vile sasa ungehesabu ati huyu mama ambaye alinyang'anywa bwana yake atapata haki kijana yake akuwe firstborn, kwa sababu ni number 11. Lakini Mungu katikati ya vitu zinaenda hivi, finally Yusufu akarudishwa akawa the firstborn, kwa sababu right ilikuwa yake kabla ya mipango ya mwanadamu. So relax, Mungu ako na mpango. Watu wanaweza fanya sarakasi mingi, circumstances zinaweza kuja, sipige mambo iende vile yanataka. Wewe kaa ukijua mwisho wa hii mambo yote, vile statement ya Kiingereza, when the dust settles, God's plan will still prevail. Hii ingine ni temporary, ni ya watu. Na inaweza kuonekana kama imefaulu for a season, lakini finally siku za mwisho nitawapa tumaini. I will give you a future. I hope you can get that, a future. Wacha vile unasema sioni future yangu. Yes, wewe ndio uoni, lakini Mungu anaiona, anaijua na anasema niko na plan. I have a plan. Niko na mawazo. Ninajua vile mambo itaingiana. Wewe ndio unajisumbua sasa, hata vile mambo inaenda, hiyo mambo iwezi kuwa unless you don't know who you are dealing with. Mungu sasa, unajua anaweza badilisha chochote. Hata anaweza hamisha, ulimwengu, au anaweza hamisha the earth, aisongeshe mbali na jua kidogo, kwa sababu wewe unadhani kumekuwa joto sana. I mean, he is capable of anything because God had a plan. Wachana na mipango ya watu. God had a plan in his mind, and that plan was a plan with a future. So acha kushinda ukiona hii itawezekana, hii itawezekana aje, itakuwa aje, fulani hawezi kubali. Mungu anaweza fanya chochote. Mungu anaweza fanya lolote. And that is one of the things that I have learned. Badala ya kujisumbua, wewe amini Mungu ako na mpango. Mungu anaweza guza yoyote. Anaweza, maandiko anasema mioyo ya wafalme iko mikononi mwake. Hiyo unasema this is against policy. Mungu anaweza badilisha wenye hiyo policy. Waseme hii mambo kuanzia leo imebadilika. Just for you. You remember that statement, because of you, I will give up Ethiopia, Seba, Egypt, and what was the other nation? 3 nations. You are bigger than East Africa, my friend. Yaani ukiwekwa pale na East Africa hivi na interest ya East Africa na interest ya Kiprop, Mungu anaweza sema wachana na East Africa, tushughulikie Kiprop peke yake. Sasa wewe unajidharau hivyo, unaanza kuona ati wewe sijui ni third world. Third world ya nani? I am bigger than East Africa combined. Mungu anaweza badilisha East Africa policy yao kwa sababu yangu. That's what that statement means. I will give them up for you. God can change anything. God can change policy. God can force people to change things without them knowing, just to suit kile ambacho Mungu anasema ili kitimie vile ambavyo Mungu alikuwa amepanga. So wacha kushinda ukiona ati hiyo hata tukipanga hapa pande ile hawajapanga, wachana wao. Mungu akishapanga amepanga. Bwana asifiwe sana.
My friend, akishapanga utaoa fulani, nani wacha kujisumbua? Wacha na yeye, wacha arukeruke dunia mzima. Si nimekusaidia tu. Wacha na yeye arukeruke dunia mzima. The second thing is this. Mipango ya Mungu iko na timeline. And that's where I want to major in and pray with you. Mungu aliwaambia baada ya miaka 70, kumaanisha hiyo mipango iko na timeline yake. Shida mwanadamu aliyo nayo ni ya kwamba unadhani ama kwa mawazo yako kile unataka lazima kikue leo kulingana na wewe, na ikipita leo mambo itaharibika. That's according to you. Lakini ukianza kuelewa, na ndio maana nilikuambia hata divination inapata nafasi kwa sababu kuna mambo hatutaki kuelewa. Kuna kitu Mungu alikuwa anafanya in those 70 years katika mioyo ya watu. Hapo ndipo aliinua watu kama kina Danieli. Hapo ndipo alifunza hawa watu, msichezee Mungu, mnaweza enda Babylon. Hata mambo yale yote ambayo yalitendeka hicho kipindi yalikuwa bado katika hekima ya Mungu, yalikuwa na manufaa fulani. You may not understand it, but when you are going through something, there is something else God is working in your life. Kuna vitu unakutanga umejifunza ambao hata haukuwa unajua na ungejua kwa njia nyingine yoyote. I mean, hata hii corona unaona kama haina maana, kuna mambo umejifunza bila wewe kujua unafunzwa. Unajua ubaya wa shule ya Mungu hainanga academic year, ati unaambiwa itaanza next week. Lakini ikiisha utakuta umejifunza mambo fulani. I mean, one of the things nimejifunza ni ya kwamba things can change. Ile ulikaa ukijua lazima tuende kanisa, unakuta we, sio lazima tuende kanisa, inaweza badilika. Naweza enda mahali popote nataka. Unakuta unatafuta ndege ya kurudi kwenu haraka uwezavyo. Unakuta we, mambo yanaweza badilika. Mipango inaweza banduliwa. Anything can change anytime. Na unaanza kukuta then, wacha niweke matumaini yangu kwa kile ambacho hakiwezi tikisika. The timing of God's plan. Ukikosa kuelewa hivyo, utashinda ukijisumbua. Na by the way, kuna mambo ambayo yametendeka maishani mwangu, mengine nilijaribu miaka zaidi ya 10. Na siongei mambo, ninaongea mambo ambayo hata ninaomba, nimeomba, nimefunga, hii ifanyike, haifanyiki. Ninafunga zaidi ili sasa nitikise hiyo ngome, whatever it is. Ninafunja hii laana, ninapanda hii mbegu, nakuta bado haifanyiki. Lakini the right time, wakati Mungu alipokusudia, nakuta bila msukumo wowote, just like that, mambo imefanyika. Hapo ndio naanza kukuta na kweli mipango ya Mungu inakuanga na time frame yake. Unaweza jisumbua bure na ukute hii yote ni kujiwekelea. I mean, kwani watu wangapi wamechukua mpaka passport? Passport zile za zamani ilikuwa ina expire baada ya miaka 10. Niko na watu passport ime expire bila kamuhuri hata ya Uganda. Wacha mbali hapa hapa. Mpaka mwingine alisema mimi haki naona aibu kuenda kuchukua passport ingine. Akakimbia tu hapa Busia. Akaenda akafuka, akastambiwa, akaenda akakunywa soda hapo na akarudi akastambiwa. Ili at least akipeleka aseme nataka renewal. Unajua hata wa Nairobi walikuwa wanasumbua. Unauliza unataka kurenew, hii hata ina muhuri yoyote. Sasa akaona wacha, lakini akichukua unadhani alichukua bure? Si alikuwa amejijaza. Vile kusema naona milango ikifunguka tunaenda kwa mataifa. Lakini miaka 10 hata hapa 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 hajaenda. Lakini siku inapofika wewe hutajua jinsi ambavyo hiyo mambo inafanyika. So badala ya ushinde ukijisumbua ati ni kama trial and error, my friend aliwaambia baada ya miaka 70 nitawajia. So wacheni kunisumbua ati ni miaka 40, ni miaka 50, ni miaka 69. Nitakuja baada ya miaka ngapi? 70. At least wao walijua. Wewe na mimi hatujui. Wewe unashinda ukijisukumia mambo ati lazima niolewe leo, kama si leo ni kesho. Wachana na hiyo.
Utajigongesha mawe huku kwote. We relax. Siku hiyo ikifika, hata nani akikataa, utakuta tu mambo imeingiana hivi. Unasikia wasichana haswa, tunaambia Mungu mwaka huu lazima. Sio lazima. Unless ni yako ya kujipangia. Na hiyo ya kujipangia, of course, utalia. I like what that bishop friend of mine says. Because umekimbia mahali someone is offering you a shoulder to cry. And you know when someone offers a shoulder for you to cry, you must cry. Ama hujawahi elewa hivyo? If someone offers you a shoulder to cry on, then you must cry. Na kulia utalia, si alikupea mabega ya kulilianga. Utalia na utaishi ukilia. Unge relax tu, wachane na Mungu afanye mambo yake wakati wake. God has got his own time frame. The seasons and the times are in the hands of God. Of course, even for me, that is one of the hardest struggles. Mimi ni mtu wa haraka haraka, nikisikia kitu nataka kuifanya. Lakini I came to realize, wewe tulia, wacha Mungu akuambie ile mambo nilikuambia ni sasa. You will not struggle. Utaona imeenda vizuri. Badala ya kushinda ukibisha mlango, si ungojee ifunguke, then you walk through the gate. You remember Peter and the angel? Maandiko yanasema malaika alimuongoza, walipofika kwa gate ya nje ilijifungua. Sasa wewe umekimbia, umeenda kushinda ukijaribu kung'oa steel. Si ungawache Mungu afike afungue. Wewe you just walk through. One man of God I like, say, I saw him write this on Facebook the other day. Hata usishtuliwe na watu kufika mbele yako. When you see others have arrived where you thought you were going before you, don't be envious, wasikushtue. Anza kushukuru Mungu ya kwamba siku ile wewe utafika kutakuwa na welcoming committee. Si walifika ili wakungojee siku ile wewe utafika, wao ndio watakuwa wanakuwelcome. Badala ya kuanza kuona sasa, ona huyu amefika mbele zangu. Hapana, God's time for you. I know the plans I have. After 70 years I will come for you. My time is not your time. Na hiyo kitu please, wacha kukimbizana na watu. Ati huyu amefanya hivi lazima mimi nifanye. Hiyo ni time yake, si time yako. Nao time yako utakuta kuna mwingine. The things bothering you now, I assure you, when the time comes, hata utaaibika kujiuliza nilikuwa nasumbuliwa na nini. Why was I so bothered? Mpaka unaaibika. There are things I remember, especially when you are in prayer, unakumbuka vile kitu kingine kilikuwa kimekusumbua na vile sasa Mungu ameifanya, mpaka unasikia kuambia Mungu haki, usikumbuke hiyo, to assume hiyo, because unaanza kukumbuka vile you were so desperate, una threaten Mungu, unaambia Mungu hii ikikosa kufanyika hivi maisha itaharibika, sijui kama hii dunia itakaika, na ukakuta hata haikufanyika na bado dunia ilikaika. Unakuta by the way, nini ilikuwa inanisumbua? Why did I think the world will end? Unakuta bado hata the right time it becomes so easy. At the right time I will come for you. And that is God's word. Mungu majira na zinaitwa nini? Seasons and the times. Nyakati na majira ziko mikononi mwa Mungu. Hata hii corona, wacha kushinda ukijisumbua itaisha lini? Tunashinda tukishindana nani atatabiri itaisha lini? Itaisha siku ile Mungu ataiondoa. And that should not bother me. Hii na hii itafanyika lini? Wachana nayo. In the right time. Actually, kile unastahili kuwa unafanya ni kuambia Mungu, wacha siku hiyo ikifika nikuwe ready. When the more I have come to learn these things, the more I find myself praying, nikiambia Mungu, chochote ambacho unataka kufanya, mimi ninajiombea siku yake ikifika nisikute ati mimi siko tayari, because that will be worse than even the delay. Ati siku ya kitu imefika and I am not ready. Najikuta sasa, hapana, hiyo mambo hata kama wakati wake umefika, I'm not ready. What were you doing? Si ungekuwa unajiandaa kwa sababu ya hiyo siku. So badala ya kujisumbua, nyakati ziko mikononi mwa Mungu. Nataka usimame kwa miguu yako. I felt this word strongly 2 days ago that It is good for my people to know I have a future for them. Na hiyo kitu, for me, it was a bit comforting because I was trying to look at many things in the world. By the way, hiyo neno ilikuja in the context of ile kuuliza Mungu. Na sasa mahali tuko, not at a personal level, lakini mahali tuko, hata hatujui kesho iko namna gani, kwa sababu sasa umetoka. Kwanza, I think it was the previous week, nilikuwa nimekimbia kimbia mara mazishi, mara hii. We lost even one of our elders in Rongai. Alikuwa mzee, he died. Sasa siku ile anaenda kumzika rafiki yangu mwingine, baba yake amekufa. Unaenda pale, ukiwa hapo unapigiwa simu kina fulani wao wamelazwa hospitali, hii na hii inatendeka. You find you are running all over na ni maripoti mbaya mpaka unaanza hai, na hii mambo itaisha lini? Tutatulia aje? But then you realize God has a future. Wacha kushinda ukiona ati hii ikikosa kutendeka everything is gone. No, there is still a future. There is a future, a future, a bright one, a good one, kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye na makusudi.
Thank you for joining us on this broadcast. For more information, prayers, or consultations, contact us through the numbers on your screen. You can also visit us on our branch in Egerton. Thank you, and God bless you.